Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya top story ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na swala la usajili. Tunaona wachezaji wapya wanaingizwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mpaka sasa tunavyoongea, Yanga Sports Club imeweza kukamilisha sajili za wachezaji 9. Hapa tukienda kuongelea wachezaji wanne wazawa na wachezaji watano wa kigeni. Kwa upande mwingine, kikosi cha Yanga Sports Club chini ya udhamini wa GSM kimeweza kudhamiria kufanya vizuri katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukizingatia wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi kizuri, kikosi ambacho kitapeperusha vizuri bendera ya Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kukujuza orodha ama listi kamili ya wachezaji wa Yanga ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tutakupa na sababu ambazo zimepelekea wachezaji hao kutemwa. Kabla tujaendelea mbali, ngoja tukujuze sajili 9 za maana ambazo zimefanywa na kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga kwa sasa wanakijenga kikosi chao, wanatamani kuona kikosi kikifanya poa zaidi kuliko misimu yote iliyowahi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tunakwambia tu Yanga imekamilisha usajili wa David Bryson. Huyu ni fullback namba 3 kutokea KMC, ni raia wa Tanzania. Yanga Sports Club imeweza kukamilisha sahihi ya mchezaji Dickson Ambundo kutokea Dodoma Jiji. Huyu ni winga mshambuliaji na tumeweza kumshuhudia Yanga waliweza kumtumia katika mashindano ya Kagame Cup. Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa Yusufu Athmani. Huyu ni mshambuliaji kutokea Biashara United, naye pia ameweza kutangazwa rasmi na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bila kusahau Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa golikipa Eric Johora. Huyu ni Mtanzania akitokea katika nchi ya Burundi ambapo alikuwa akicheza soka la kulipwa katika klabu ya Egnoa, na sasa Eric Johora ameweza kusajiliwa na Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa fullback namba 2 Juma Shabani kutokea AS Vita ya nchini Kongo. Huyu ni Mkongo. Na Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa Heritier Makambo. Huyu ni mchezaji kutokea katika nchi ya Kongo. Msimu uliopita aliweza kuchezea Horoya na Heritier Makambo ameweza kusajiliwa Yanga Sports Club. Na Fiston Mayele ni mshambuliaji kutokea katika klabu ya AS Vita ya Kongo ameweza kusajiliwa Yanga Sports Club. Bila kusahau Yanga Sports Club imeweza kusajili golikipa Djigui Diarra kutokea Mali, moja ya magolikipa bora. Na Yanga Sports Club imeweza kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina Khalid Aucho kutokea Uganda. Huyu ni kiungo mkabaji, ana uwezo wa kucheza kama kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo hiyo ndiyo listi kamili ya wachezaji 9 ambao wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Yanga, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Msimu uliopita tulishuhudia wachezaji wa kigeni walikuwa 10 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na wachezaji wawili tu ndio walioweza kusalia katika orodha ya wachezaji hao wa kigeni 10. Tukianza mchezaji wa kwanza ambaye wa kigeni ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Farouk Shikalo. Huyu ni golikipa ambaye amemaliza mkataba na Yanga Sports Club, ameweza kutangaza kuachana naye. Lamine Moro ni center back, huyu alikuwa na mkataba lakini Yanga wameweza kuvunja mkataba naye kutokana na kuwa na matukio mabovu mabovu ya swala la utovu wa nidhamu. Kwa hiyo Lamine Moro ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Bila kusahau Tuisila Kisinda ameweza kuuzwa katika klabu ya RS Berkane ya Morocco. Tuisila Kisinda msimu ujao hatakuwepo sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Haruna Niyonzima baba mzazi amemaliza mkataba na Yanga na Yanga hawakutaka kumwongezea mkataba mwingine. Bila kusahau Kalinyo na Michael Sarpong, hawa wote wawili hawakutokea, mmoja kutokea Angola, mwingine kutokea Ghana. Basi hawa wameweza kuvunjiwa mikataba kutokana na kutokuwa na kiwango kizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Bila kusahau Yanga imeweza kuachana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Fiston Abdurazaki baada ya mkataba wake kumalizika. Aliweza kusaini mikataba wa kuitumikia Yanga miezi 6 na umeweza kumalizika. Bila kusahau Saido Ntibazonkiza ameweza kuvunjiwa mkataba na Yanga Sports Club. Kwa maana hii Yanga wameweza kubakiwa na Mukoko Tonombe na Yacouba Songne. Lakini kwa wachezaji wa kizawa Yanga imeweza kuachana na golikipa namba 1 aliyekuwa usi mwingine ni Metacha Mnata. Bila kusahau Yanga Sports Club imeweza kuachana na Paul Godfrey, anahusishwa kujiunga na Geita Gold iliyopanda daraja ya Mwanza. Bila kusahau Yanga Sports Club imeweza kuachana na mchezaji Adeyum Saleh Machupa na kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Polisi Tanzania. Yanga wanataka kumtoa kwa mkopo mchezaji anayefahamika kwa jina la Ditram Adrian Nchimbi, na klabu ya Biashara United ya Mara ndiyo iliyoonyesha nia ya kutaka kumchukua mchezaji huyu. Na bila kusahau Yanga Sports Club imeweza kuachana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Waziri Junior, na Mtibwa Sugar ya Morogoro ndiyo wanayoinda sahihi ya mchezaji huyu. Bila kusahau Faridi Musa Maliki, Yanga wana mpango wa kumvunjia mkataba ili waendelee kusalia na wachezaji wapya ambao wameweza kuwasajili. Hebu dondosha maoni kutokana na orodha ya wachezaji hao tuliweza kukutajia. Je, ni mchezaji upi alikuwa stahili kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.